Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimamishwa kwa muda usiojulikana ili kuzuia maambukizi kwa wachezaji na watazamaji, na ikiwa dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Simba ambao wanaongoza ligi kuu Tanzania bara hadi sasa wameendelea kuwa wasiri katika suala zima la usajili. Ikumbukwe tu kuwa msimu uliopita Simba Sports Club walikuwa wanatambulisha mchezaji mmoja kila siku saa za kazi mchana wa saa 7 kamili na kusababisha watu wengi kufuatilia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Inaonekana usiri wa msimu uliopita huenda ukaendelea tena msimu huu, kwani hadi sasa hakuna taarifa rasmi za nani anasajiliwa Simba au kuachwa. Mbali na ukimya wao, Senzo Mazingisa ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club amesema kuwa timu yake haishindwi kumsajili mchezaji yeyote anayecheza katika ligi kuu Tanzania bara ikiwa inamhitaji. Simba imekuwa ikihusishwa na usajili wa baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi kuu Tanzania bara kama beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa Azam FC Yakubu Mohamed na kiungo wa Polisi Tanzania Baraka Majogoro. Senzo amesema kuwa kutokana na aina ya wachezaji wanaopatikana hapa nchini, timu hiyo haishindwi kumsajili mchezaji yeyote ambaye watakuwa wakimhitaji, labda kama hawana mpango na mchezaji huyo. Ikiwa tunahitaji kupata saini ya mchezaji ndani ya ligi kuu Tanzania bara, hatuwezi kushindwa, labda tuwe hatuna mpango naye, alisema Senzo Mazingisa. Pia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wamekuwa wakihusishwa kuwafuatilia wachezaji mbalimbali ndani ya nchi na ndani ya bara la Afrika. Simba inapanga kufanya usajili wa maana ili kuwa na kikosi bora zaidi kwa ajili ya mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Senzo Mazingisa anasema kuwa hawana wasiwasi wowote kwani wana timu kubwa ya watu wenye ueledi katika masuala ya usajili na wameanza kufanya kazi hiyo muda mrefu wakishirikiana na benchi lao la ufundi chini ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Senzo amesema kuwa mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa wataweka wazi usajili wao, kwani ni lazima wasajili kutokana na baadhi ya maeneo kuwa na mapungufu. Amesema wana majina ya wachezaji mkononi ambao wapo kwenye mpango wa kuwasajili, kwani wanasubiri msimu umalizike na usajili ufunguliwe. Nadhani kama tutafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi na kombe la FA kama malengo yetu yalivyo, litakuwa jambo rahisi kwetu kupata wachezaji wazuri wenye uwezo wa kushindana katika ngazi ya Afrika kutokana na uwepo wa tiketi ya kucheza mashindano makubwa ya ngazi ya klabu ambayo kila mchezaji anayatamani kucheza. Basi bwana, hao ndio Simba Sports Club ambao wanaenda kimya kimya katika usajili wao. Tusubiri dirisha kubwa litakapofunguliwa tuone nani anaingia na nani anatoka. Ila kwa sasa wanaotajwa hao ni tetesi tu mpaka pale itakapothibitika rasmi kuwa wamesajiliwa na wekundu hao wa Msimbazi ambao walikuwa na utaratibu wao wa kututangazia mchezaji mmoja kila saa 7 kamili ya mchana. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.